E bana, pisha mbele bana, kushakuwa kubani Tanzania, tunajiandaa na michuano ya CHAN.
Leo tupo ndani ya viwanja hivi kwa niaba halafu tumekuja kubeba swala gani katika viwanja hivi?
Nipo na influencer mkubwa, shabiki wa Simba bana Kisugu. Kwanza kaka, shikamoo.
Marhaba, mambo vipi ndugu yangu?
Kwema kabisa,
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu bado anatulinda, tuna afya njema.
tuna afya njema. E bana, CHAN this time tunayo, tumeanza hamasa toka siku ya kwanza Mbagala, leo tupo Kariakoo mjini kabisa.
Hatari sana. Habari ni kubwa sana katika viwanja hivi, nikuhamasisha tutawaambia jezi zinapatikana kule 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 kule.
Unazungumziaje kwanza hamasa za mwaka huu?
Kwanza surprise imekuwa kubwa kwa Watanzania kuona namna ambavyo tunapopita mitaani wanatupokea.
Bwana, tafadhali nilikuwa naomba uongozi mzima ambao umehusika na swala la jezi waje tuonane ili jezi ziingie katika posta, alafu utaratibu uanze.
Tumeanza Mbagala, labda kule Temeke Stereo tumezunguka na leo tuko na maeneo ya Kariakoo. Utaona namna ambavyo Watanzania wana mabadiliko makubwa, wanatupokea kwa hamasa, wanatupa support, lakini kikubwa yote kwa yote tuipa support taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelekea mechi yetu kwa maana ya uzinduzi siku ya Jumapili tarehe 2 saa 2 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mjomba, na ukishakata tiketi yako hakikisha unakaa nayo kwa ajili ya kupata maelekezo wapi uende kuchukua jezi yako. Yaani sisi ndio tutakuwa tunakupa maelekezo, usimsikilize mtu mwingine yoyote.
Kwa hiyo lazima nikiri katika moyo wangu niwapongeze Tanzania kwa namna ambavyo wanatupokea kwenye hamasa, lakini kikubwa tusiishie tu kwenye hamasa, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa watu 60,000 kwenda kutupa nguvu vijana wetu.
Ukishakata tiketi, baki na tiketi yako, tutakwambia uende kwenye gari gani kwa ajili ya kwenda kukata jezi. Hakikisha kwenye gari unakwenda na hiyo kadi na hiyo tiketi ambayo umepewa, unaikabidhisha, anakupa jezi alafu anakurudishia.
Bana Koi, wewe ni shabiki mkubwa wa mpira, umefika nje, umeona watu wa nje wanavyopenda mpira wao.
Tuelewane hizo.
Kwanza swala zima la hamasa, wewe unakuwa kwenye hamasa za Simba kwa wingi.
Ukienda na kadi tupu huwezi kupewa jezi.
Sasa hizi hamasa za Taifa Stars, je, unaona hizi hamasa zilizofanyika kiusahihi zinaweza zikaleta majibu siku ya Jumamosi katika mchezo wetu wa kwanza na kuendelea zaidi kuanzia hapo?
Yaani ukienda na kadi tupu wapi? Macho Simba haya, unaona kumbe unaweza.
Yes, naamini kwamba zitaleta hamasa kubwa na italeta mabadiliko makubwa, na naamini kwamba matunda yake yatakuja kuonekana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Weza kurusha kule.
Watanzania watakuja, tutakwenda kusupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa. Lakini niwaombe sana Watanzania, uzalendo wa kweli unaanzia kwenye timu ya taifa. Kama ulivyosema, nimepata bahati ya kuzunguka baadhi ya nchi, nilikwenda kushuhudia mashindano ya AFCON ya Ivory Coast ya 23. Nimeona namna ambavyo Ivory Coast wanajitoa kwenye timu zao ya taifa, wanapovaa jezi, wanavyotembea na mabendera, namna ambavyo wanavyojichora. Unakuwa huwezi kutumia muda mwingi wa kuweza kujua ya mashindano ya nini yanayofanyika kwenye nchi. Maana yake kwamba kwa sababu tumepewa nafasi ya kwenda kuandaa mashindano ya CHAN, lazima tutengeneze kitu ambacho tutatengeneza imani kubwa kwa shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Endapo tunapokwenda kuomba mashindano mengine yawe mepesi ya kuweza kutukubalia kwa namna ambavyo sisi tumetoa plani. Kwa hiyo niombe sana Watanzania tujitoe kwa umoja wetu, tuwasapoti vijana, tuonyeshe kwamba sisi tumeandaa mashindano, tuonyeshe tofauti na nchi nyingine. Lakini mimi naamini kwamba Tanzania na mapenzi kwa timu yao, watakwenda kuwapa support katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Naomba nikuulize swali, mashabiki wetu wa Tanzania wamekuwa na hii kasumba ya kwamba wanashangilia matukio tu, lakini this time tunataka mwamko kuanzia mwanzo hadi mwisho. Vipi hapo?
Ni kweli, kwanza lazima nikiri hili linatokea mara kwa mara, lakini ni wasihi wa Tanzania kwamba hii timu yetu ya taifa, hii sio timu ya klabu. Na ndio maana leo tunamuona kuna Dickson Job ndani, leo tunamuona kuna Shomari Kapombe ndani, leo tunamuona kuna Hamza ndani, leo tunamuona kuna Faisal Salum ndani. Maana yake wanafahamishwa kwamba hii timu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini twende mashabiki wote wa soka wa Tanzania kwenda kuwapa support wachezaji wetu, kumaanisha kwamba wachezaji wetu tusiishi kwenye dhambi ya ubaguzi. Hili ni taifa la Jamhuri ya Muungano linasimamiwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa ambaye anapambana kwenye michezo, na juzi tu amewaambia vijana wakifanikiwa wanachukua zaidi ya shilingi bilioni 1. Kwa hiyo hii inaonyesha namna ambavyo kama rais anajitoa kutoa hamasa, nasi Watanzania tunahitaji kutoa hamasa kwa wachezaji wetu. Sisi mashabiki ni wachezaji 12 kwenye mpira. Wale vijana wanakwenda nyuma yao tukiwepo, tukienda kuwaongeza kwa magumu. Mimi naamini inshallah kwenda kwenye tutapata mafanikio.
Bwana, tuzungumzie Taifa Stars tunaenda chini. Hebu tuzungumzie kidogo usajili wa Simba unaoendelea kidogo tu kwenye sajili mbili zilizofanyika. Jelushaga bado jana Lesos Kana Konate.